Mstari wa 49 na 50, Yesu aliletewa taarifa ya kwamba kuna mtu amefanyaje? Amekufa. Yesu anazungumza kwenye mstari wa 50, anasema usiwe na shaka, usiwe na hofu, wewe amini tu kwamba atakuwa mzima. Na nikasema kwamba hofu ndio silaha pekee ambayo shetani ibilisi anaitumia kuipinga imani ya Mungu ndani ya mtu, mtu anayeamini katika Mungu, katika Yesu Kristo. Kwa hiyo hofu ndio silaha pekee adui anayoitumia kuua au kufanya ile imani ndani ya moyo wa mtu isiwe dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba Paulo amemwandikia Timotheo kwenye Timotheo wa pili 1:7. Paulo anamwandikia Timotheo barua, waraka, mtumishi Timotheo, anamwambia hatukupewa roho ya nini? Roho ya woga. Tulipewa roho ya nini? Ya nguvu. Hatukupewa roho ya woga, tulipewa roho ya nini? Ya nguvu. Roho Mtakatifu ndani ya mwamini anampa mtu nguvu na uweza wa kuyakabili yale ambayo yako mbele yake, hata kama yanatisha, hata kama yameinuka kwa kiasi gani. Elisha nabii akiwa na kijana wake, yeye Elisha mwenyewe aliona jeshi kubwa la malaika limezunguka, ni wengi kuliko jeshi la lile lililowafuata ule wakati. Lakini kijana yake aliona lile jeshi tu la maadui. Elisha hakuogopa kwa sababu yeye aliona zaidi, aliona wale maadui na akaona zaidi usaidizi wa Mungu. Imani yake haikumtia hofu. Mungu, Elisha akasema mfunue huyo kijana macho aone kama anavyoona. Mara nyingi tunakuwa tuna hofu kwa sababu yale tunayoyaona katika mazingira au hali zetu, hiyo ni changamoto, majaribu au jambo fulani, ni kwa sababu tunaona ule uharibifu tu upande wa giza. Kuna namna tukioneshwa ule usaidizi wa kimungu nyuma yetu, kuna namna tutakuwa na hofu. Roho wa Mungu anatupa nguvu, atupi uoga. Paulo anaandikia Warumi kwenye Warumi 8 kuanzia mstari pale wa 9 mpaka 16. Anazungumza kwamba mstari wa 14 pale, aliyezaliwa na Mungu, anayeongozwa na Roho wa Mungu amezaliwa na nani? Na Mungu. Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Tumepokea roho inayolia Aba, Baba ndani yetu, Roho Mtakatifu. Roho ya utumwa ni roho ya giza, lakini roho ya Mungu au roho wa Kristo yuko ndani yetu kutufanya sisi kuwa ni majasiri. Hatutakaa tuiweze changamoto, mazingira, hali, jambo lote tunaloliendea au tunalolikabili mbele yetu, kama ndani yetu kutakuwa na nini? Na hofu. Hofu ni matokeo ya roho ya utumwa ndani ya moyo wetu, na ni silaha ambayo shetani anamwaminisha mtu. Shetani hawezi kumgusa mwamini mwenye roho wa Mungu, lakini atatumia njia ya nini? Ya hofu, ya uoga. Maana najua ni hofu na uoga ni kinyume cha imani ya mtu kuelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazungumza mwenyewe kwenye Marko sura 11 mstari 23, anasema yoyote atakayeuambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ung'oke uhamie baharini, na asipotia shaka moyoni mwake, asipokuwa na hofu, yeye akiamini tu anachokisema kimefanyaje? Kitakuwa. Nikasema kwamba imani ndani ya mioyo yetu inapaswa kuambatana na nini? Na kusema. Imani haiwezi kuleta udhihirisho wa nguvu ya Mungu wala utukufu wa Mungu kwa kuamini tu moyoni. Lazima mtu aseme kile anachokiamini. Nikasema ulimwengu wa roho unatawaliwa na nini? Na kusema, na maneno, iwe katika namna ya giza au katika namna ya nini? Ya nuru ya Yesu Kristo. Nani anasema nini? Nani anamtaja nani? Hata Daudi alipofuatwa na Goliath Mfilisti, alimwambia ninakulaani kwa jina la miungu ya Wafilisti. Daudi akamwambia, aha, na mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa mabwana. Kwa hiyo issue sio yale yanayotokea kwenye maisha yako, sio yale ambayo yanakukabili. Haijalishi wameapiza au wamekulaani au wamesema kwa jina la miungu gani.
Wewe unasimama kwa jina la Mungu gani? Nani ambaye unamtaja wakati hali hiyo iliyokuzunguka imejitokeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukupokewa roho ya uoga wala ya hofu. Imani yetu sisi katika Mungu, tumaini letu katika Yesu Kristo linaambatana na kusema, kutangaza mamlaka ya Kristo. Ili tuweze kuipractice mamlaka, uwezo wa Kristo, ile mandate ya Kristo ni katika kusema. Anaposema kwenye Mathayo 18, 18, 19 pale, yoyote mtakayoyafunga hapa duniani atakuwa amefunguliwa mbinguni, na yote ambayo mtakayo yamefunguliwa hapa duniani mtakayoyafungua yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Nini ambacho kinafunga na kufungua? Kinywa, si ndio jamani? Kinywa ndio kinafunga na kufanyaje? Na kufungua. Ulimwengu wa roho unatawaliwa kwa nini? Kwa kusema, kwa maneno. Paulo anamwambia Timotheo, hatukupewa roho ya uoga, tulipewa roho ya nguvu. Nguvu. Roho Mtakatifu ndani yetu anatupa nguvu ya kupita katika changamoto na kushinda majaribu yaliyoko mbele yetu. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri waliona bahari ya Shamu mbele yao, si ndio? Na wakaanza kulalamika, wakaanza kusita. Mungu akazungumza na Musa, waambie wana wa Israeli. Imani zinakuja kwa kusikia. Waambie wana wa Israeli. Hata kama walikuwa na mashaka, lakini kwa sababu Musa alimwamini Mungu, walisonga mbele. Warumi 11 mstari wa 29 anasema kwa imani wana wa Israeli walivuka bahari ya nini? Ya Shamu. Ni ile imani katika Mungu ndiyo iliyowavusha bahari ya Shamu. Kwa hiyo Yesu aliposema wewe usiwe na uoga wala shaka, wewe amini tu. Nguvu ile ile walioamini wana wa Israeli wakavushwa bahari ya Shamu. Imani hiyo hiyo katika Mungu aliyetuumba ambaye ni baba yetu, tunapoiapply hivi sasa hivi, nguvu ile iliyowavusha wao inaweza ikamvusha mtu sasa hivi sehemu moja na kumfanikisha na kumuingiza sehemu nyingine.